Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana mkutano kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ostaz Juma na Msoma pamoja na Kajala Masanja. Kuna picha ambayo siku ya jana ya Kajala Masanja ambayo alipokuwa kwenye press conference, watu wanasema kwamba Kajala jamani, umri umekwenda. Kwa hiyo na Ostaz Juma na Msoma ameamua kuchukua ile picha akicheka kweli kweli jinsi ambavyo mwanadada Kajala Masanja na ambavyo anaonekana. Amepiga makeup lakini ni kama vile makeup imegoma fulani hivi, ni kwa sababu wanadai kwamba umri tayari umeshaanza kumtupa mkono. Miaka 40 of course ni miaka 40 ni mingi kweli kweli. Unajua sema tu ni kwa vile ni mastaa afu wanajitunza, wanapata vipesa, maisha yanakuwa kidogo safi safi. Lakini kama ni wale dada zetu ambao wako vijijini, mtu mwenye miaka 40 ambaye anamkiaga shambani kila kukicha, anapikia kuni, basi yule anakuwa ni ameshakuwa ni kama vile bibi. Ukimwangalia sio kwamba mimi na miaka 40, yani unamwona sasa kwamba huyu tayari ameshatoka kwenye umama, kwenye udada, ameingia kwenye ubibi. Kwa hiyo Kajala kidogo at least maisha ya mjini, kuvipata vipesa pesa, mara anapata mwanaume kama Harmonize, anamnunulia range, anakula vizuri, basi ni kitu ambacho kinawafanya dada zetu waweze kuonekana kidogo wana maintain, wanabaki hivyo hivyo. Lakini wakati ukifika, sura huwa zinaanza kujikataa taratibu. Unatoka kwenye muonekano wako ambao ulikuwa nao mwanzoni, ile nuru inaanza kupotea. Ulikuwa unapaka lotion yako, unang'ara vizuri, unakaa poa, lakini itafikia wakati mambo yanakuwa yanabadilika kabisa. Osti au Ostaz Juma na Msoma kama ambavyo yeye anajiita, ameweza kuposti hiyo picha ya Kajala Masanja akiwa amemzoom kweli kweli. Na wanasema kwamba jamani, Kajala tayari umri umekwenda. Yeye amekuja kuposti hiyo picha na kusema kwamba kuna mtu kanitumia hii picha, lakini cha ajabu sijamjua huyu wa kwenye picha ni nani. Halafu naona kama ulimi unataka kumtoka nje, yani sielewi huyu mtu ni nani. Yani sielewi kabisa. Alafu akacheka kweli kweli, akacheka. Kwa hiyo Ostaz Juma na Msoma anakuambia yeye hamjui huyu ni nani, ila ametumiwa tu picha. Wasa kwamba ila wakina Harmonize wana moyo sana. Ha? Sasa huyu mama kwa kweli changamoto. Yaani naenda kudate ni mwanamke wa hivi. Yaani nimekoswa nini? Kuna mtu mmoja mshikaji wangu alikuwa ananiambia kwamba watu wakubwa wana raha yake. Watu wakubwa wana raha yake kwa sababu wanajua washapita vitu vingi sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo unapokuja kuwa naye, kama atakuwa ni mtu ambaye ni wa kutulia, hataki kuchuna, basi unaweza kuenjoy mapenzi na ukasema kwamba mimi sitaki tena kuwa na wanawake ambao ni wadogo, kwa sababu binti ambaye ni mdogo anakuwa bado na vitu vingi, anakuwa na vitu vingi sana. Anawaza labda anaweza kupata mwanaume mwingine, mara anaweza kupata handsome boy, anaweza kupata mwanaume ana gari, kwa hiyo anakuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo ukidate na mtu mkubwa kiukweli inakuwa ni safi zaidi. Wasema Watanzania mna dhambi kweli kweli. Huyu mwanamke ameshazeeka. Yaani ameshazeeka tu, atake asitake, na Konde Boy hawezi kudate na mwanamke wa hivi tena. Baba mtu mzima huyo kweli, kuitwa baba sio ajabu. Mtu mzima vitu vya kijinga. Yaani wewe Ostaz Juma na Msoma ni mpumbavu wa kwanza. Wasema nataka kujua Frida ni msukuma wa wapi? Maana kwa sura hii jamani imekataana kabisa. Kwa Diamond tunajua unataka kaka. Sasa kwa huyu dada pia wewe ni mzee. Alipa madeni ya kina PNC huenda yanakutafuna chini chini. Uliwadhulumu wale vijana. Sasa hivi dhambi zao umezibeba wewe. Utateseka sana. Lipa pesa za watu. Wasema zeka tuliza. Wa sasa mbona unamzingua demu wa watu, demu wa Harmonize shemeji yako, unamzungumzia kwa mabaya. Wasema eti pisi hivi kweli mnazijua pisi? Nyie jamani, dada ni mzee. Jamani, dada kashazeeka. Umri umeshakwenda. Lakini nashangaa vijana bado wanalialia wakimtaka mwanamke kama Kajala. Ukiangalia sura yake tu usoni hana nuru tena. Amebadilika, amebadilika sana. Hana mvuto tena kama zamani. Wasema wewe mzee acha mambo ya kijinga. Kumbe ndo walivyo jamani, itambue nguvu ya makeup. Yaani mwanamke umri umekwenda kabisa, inaonyesha hana tena kitu kipya. Wasema siku hizi umekuwa chawa badala ya mtonyo kuisha. Kila mtu anamuona ni mbaya. Wakati kipindi cha nyuma haukuwa na stori nyingi. Ila siku hizi mambo yamekuwa ni mengi, hauna pesa, Unalialia njaa, unaweweseka, mambo yamekuwa magumu kwako, unaanza kujipendekeza kwa kina Konde Boy, vijana ambao ni wadogo kipindi wewe ni manager, walikuwa hata hawajui chochote kuhusiana na maisha ya Dar es Salaam. Nasema nimestuka, nimepiga kelele nikajua ni msukule, halafu nimetoka usingizini nashika tu simu na kuja kuangalia na kutana na huyu mwanamke. Asema miaka 40 jamani sio mchezo, umri umekwenda, ni kawaida, mwacheni tu dada wa watu. Wasema huyu kikongwe Kajala umri umesonga, alafu anasema na miaka 40, wakati ukimwangalia miaka yake inaonyesha kabisa ni 50 plus. Wasema kama jini moja hivi. Wasema Kajala hana miaka 40, anaonekana na miaka 50. Uso wa udanganyi, umri wake kwa baadhi ya wabongo wanapenda kurudisha umri wao nyuma. Kajala umri wake utakuwa ni miaka 48 hadi 50. Wasema kwamba yani nimecheka, sijawahi kucomment kwenye page yako, lakini leo imenibidi nifanye hivyo. Huyu Mblukenge huwa ananiboa sana kumsema Harmonize vibaya, halafu anatoa sura kukana na kufanya watu wajinga, na kumbe kinamuuma. Ona sasa alivyochoka na kupaparuka, anasingizia gym. Gym ndio ikutoe ulimi nje. Uso umekunjamana na mashida zimemjaa na hazitaki kumwachilia. Hiyo ndio inaitwa sizitaki mbichi hizi. Alivyotoka kwa Konde Boy alikuwa amenawili, mashallah. Sasa hivi uso kama tipa la kusombea mchanga wa dhahabu kule Nyarugusu Geita. Sasa na jimu yote hiyo uso kukulu kukulu kakala. Si bora utulie uache ushobo, mtafute Harmonize umwombe msamaha, huenda akakusamee na akakuchukua tena ukarudi kwake. Umeana umepoteza nuru kabisa usoni, umekuwa ni mtu wa ajabu. Huyo ni mama yako mzazi Kajala Masanja, amechanganyikiwa kweli kweli, amekuwa na sura ya ajabu sana, hajapendeza hata kidogo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani wewe, comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibrace kwa taarifa nyingi na updates za kutosha zaidi. Ni Tokeli, Mr. Update wako wa kila leo. Usisahau kulike na comments kwa info nyingi zaidi.